Ukweli ni huu, kinachozungumzwa hapa wako juu, maana yake ni kwamba tumetenganishwa nao, wenzetu wako katika mwili wa roho, kwa hiyo wako juu yetu kidogo. Sisi tuko katika mwili huu, wao wanatuona, sisi hatuwaoni. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndio pagumu sana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, huko kunakoitwa mbinguni wako wazee 24 tu. Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Hatusomi Bible study hapa, ningewapitisha kwenye hayo maandiko. Wako 24. Na kwa nini 24 hatuwezi kujua. Lakini wale wanaosoma numerology wanajua namba 24 matokeo yake ni nini kulingana na hesabu za wenzetu Israeli. Sasa ukikatiza humo unaweza ukagundua tu kwa haraka kwamba kumbe hawa wenzetu waliolala wako humu humu. Na ndio iko wazi kabisa ukisoma Mathayo 27 kuanzia 57. Kristo anapofufuka makaburi yananyanyuka, watakatifu, miili ya watakatifu inaamka, wanaingia mji mtakatifu. Wametokea wapi? Ukisema wametoka mbinguni wakaingia makaburini ni maigizo. Maana Kristo anasema wazi, hakuna aliyepaa na akashuka isipokuwa mmoja. Sasa hawa wametokea wapi? Chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposema kwamba wako juu, maana yake tumetengwa nao. Na hii unaweza ukaiona vizuri unapokuwa na wadudu ama ndege. Angalia ambavyo anajigonga kwenye kioo, anafikiri huko kuna njia. Macho yake yamefungwa, kioo haoni. Wewe macho yako yanaona kidogo kwa kuwa unakiona kioo. Ndivyo tulivyotengwa. Sisi hatuwaoni, wao wanatuona. Kwa tunahangaika hapa kwa sababu tumetengwa kwa namna hiyo. Sasa kinachokwaza ni hiki. Na wenzetu wengine wanasema msiwaombee wala msiombe, msifanye nini. Ikiwa kuombeana ni jambo baya, ikiwa kuombeana ni jambo baya, kuna haja gani kuwa Mkristo? Maana kule kwenye maandiko Yakobo sura ya 5 anasema ombeaneni ninyi kwa ninyi mpate, ombeaneni ninyi kwa ninyi mpate. Ndivyo sivyo? Sasa ikiwa hawa wako kwenye roho na sisi tuko kwenye mwili, nani yuko zaidi hapa? Na ndio maana anasema wako juu yetu kidogo. Manake wao wanaishi katika roho na Mungu ni roho. Kwa hiyo wana ukaribu zaidi na roho na Mungu kuliko sisi tulioko katika mwili. Kristo anasema mwili huu unaotutenga na hao ni dhaifu, ingawa roho iko radhi kuwa na Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utajisikia vibaya na kusikitika sana kwamba wale waliokuleta duniani ukawepo huu wenye mwili huu, wewe unawaona kama hawana maana, ila wewe ulioko kwenye mwili umeokoka zaidi. Kisa tu nasema hawawezi kutubu tena hawa. Usigeuke Mungu. Usichukue nafasi ya Mungu. Mhukumu mwenye haki ni siku ile watakapotoka kwenye mwili. Na tunaambiwa kwenye maandiko, hatutawatangulia sisi tulioko kwenye mwili, bali wao kwanza watauvaa mwili, halafu sisi tutabadilishwa. Kama ni leo au kesho tutabadilishwa. Maana yake wao wametutangulia katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasikitika kwamba, hii nimeisema mara nyingi, unapita mahali walipolazwa wazee hawa waliotutangulia, tuliowapenda, ama ndugu yako, ama dada yako, ama mume wako, ama mke wako, halafu hapo ni kichaka. Wewe nyumba yako umeweka tiles, maadamu tu uko kwenye mwili. Nyumba yako umepiga rangi, maadamu tu uko kwenye mwili. Mwili wako umeupamba, lakini walipolala wao waliokufanya uwe hivi ulivyo leo ni kichaka, na wakati mwingine hata ndio tunapotupa takataka. Sasa fikiri siku ile wanaamka, anaamkia kwenye kichaka kimetupwa takataka, kaburi lile ni matakataka. Fikiri tu, halafu bado upo. Tungetamani kwamba nyinyi mnaojua siri hii mngekuwa wa kwanza kuwaonyesha wasiojua siri hii. Wenzetu walimpeleka Lazaro kwenye kaburi wakamfungia, ni kwenye mwamba. Hata Kristo walikwenda wakamweka kwenye mwamba, mahali palipo salama, wakijua iko siku ya ufufuo. Na hapa Mariamu, Kristo anamwambia ndugu yako atafufuka. Ngoja niyasome yale maneno ya Mathayo 27.
Ni kuanzia 51. Na pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetema, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao kisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Fikiri huyu anayekutokea hivi ndio yuko kichakani. Sasa niulize swali, baba zako wamelala wapi? Una majibu? Je, walipolala panafanana na unapoishi wewe? Au umeona kama takataka vile unazozoa kutoka nyumbani mwako na kwenda kuzitupa? Ndugu zako wamelala wapi? Jamaa zako wamelala wapi? Kumbuka, unaweza ukakaa na imani ya Kikristo, unaweza ukakaa na Uanglikana, huwezi kukaa na ukoo wako. Hata utajitahidi ukane, bado ni wa ukoo ule. Na Mungu alikuweka hapo kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.